Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na DC kama DC. Mwijaku ameweza kuandika hapa ujumbe mrefu kwenda kwa msanii Harmonize kwa sababu kaachia albamu yake, na kuna wimbo moja hapa wa Dunia. Mwijaku pia amesikika ametajwa na Harmonize. Sasa Mwijaku baada ya kuona kumbe na mimi kijana uliniweka kuniheshimisha, msalimie Mwijaku, tajiri ya Kigoma, unajua zile. Kwa hiyo Mwijaku akajisikia fahari sana, da, kumbe na mimi na heshima fulani kwako kijana. Unajua kutajwa kwenye nyimbo lazima ujisikie fahari na ujisikie kwamba nawe kumbe una kitu fulani special kwa mwana. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kwa kweli. Amepewa naweza kusema amepewa shavu na Harmonize Mwijaku. Sasa Mwijaku kaja kaposti wimbo ambao katajwa na msanii Harmonize. Hebu tusikize kwanza hapo kidogo, alafu tuje tuone Mwijaku akuja kusema nini baada ya kuwa ametajwa kwenye wimbo huo.
Musalimie Mwijaku. Tuombeane.
Kama mtaka kusikiliza hapo, hapa akaja kusema kwamba Mwijaku, msijifanye hit song ya dunia hamjaisikia. Msijifanye hit song ya dunia hamjaisikia kutoka kwenye album bora ya Teacher Harmonize kutoka kwa Harmonize Konde Boy. Msalimie Mwijaku tajiri wa Kigoma. Mja kijana hongera sana, albamu imesimama. Hongera sana, albamu imesimama. Kwa hiyo Mwijaku yeye ameipenda ngoma ambayo katajwa yeye ya Dunia, kwamba msalimie Mwijaku tajiri ya Kigoma. Akasema kama hongera sana kijana, albamu imesimama. Bado sema hivyo, akaja hapa akasema kwamba sema bro, kinachokubeba mjini ukweli ni Aise, watu wanaandika mambo ya ajabu. Anasema kwamba mtu mkubwa Mwijaku lakini akili ya kipuzi. Anasema kwamba Kigoma hatuna tajiri kama wewe, na msemaji wa mkoa wa Kigoma ni Baba Levo, sio wewe tena. Kigoma tuna watu wengi wanaojielewa bana, hatuna watu wanaopenda kuvua nguo waonyeshe makalio yao, wapuzi kama wewe. Wanaishiaga chitoholi huko huko ndani ndani, lakini sio Kigoma. Kigoma ni watu ambao tupo makini sana, Mwijaku kujiheshimu. Wanasema kwamba kaka, hivi kwa nini albamu nzima vichambo kwa Simba na Chui? Jamani tutafika level za kina Wizkid kweli au Burna Boy? Jamani, yani albamu ya King Kiba bado inashika namba 1 kwa upande wangu. Yani haijafika hata ile EP ya Rayvanny. Yani albamu ya Harmonize haijafika kwenye ile EP ya Vanny Boy ambayo akatoa inaenda kwa jina la New Chui. Huyu ni shabiki anasema kwamba nyimbo albamu nzima imejaa vichambo. Watu wanadai kwa vichambo, wanadai kwa lakini ni ngoma moja ya Wosia, wanadai wengine wanasema nyimbo karibia tatu. Lakini mimi nimesikia ngoma ya Wosia ndio kidogo kamuongelea Rayvanny, kamuongelea pia na Simba. Unasema kwamba raha zako, unasema kwamba haya bwana Mwijaku shikamoo. Unasema kwamba naona umetajwa na ujidai mwenyewe. Aha, moyo wako hapo umeridhika. Unaweza kaenda watu wanaandika mambo ya ajabu. Unasema kwamba naona kaamua kuwataja machawa zake. Mbona eti baba sijamsikia? Nahisi kwenye ngoma zingine atakuwemo. Lakini Mwijaku umetajwa chawa kama chawa. Hongera sana hisia kwa kutambulika kwa msanii. Huyu anasema kwamba Mwijaku kama Mwijaku, Konde Boy mjeshi high school. Anasema kwamba hilo song ni la moto sana. Mwijaku DC kama DC. Anasema kama umesikia yule paka anajiita chui, njoo hapa tujuane. Yule paka anajiita chui, njoo hapa tujuane. Hao ni mashabiki wa Konde Boy. Wanasema kwamba fuatilia mahusiano ya mpenzi wako, okay? Wanasema kwamba du, kama anamuona Mwijaku anavyofurahi baada ya kutajwa. Sasa kwamba kuna usia wa tembo aisee. Hiyo ngoma nimeelewa sana. Hiyo ngoma kwangu ndo ngoma pendwa kwenye album. Wanasema kwamba mzee wako akatajwa kwenye album sio? Wanasema kwamba du, kama anamuona Mwijaku na watu wake machao wote wa Konde Boy wanavyo Anasema kwamba walichokifanya Hamo kwenye hii albamu yake ni kuwataja machao wake basi, hakuna cha muhimu wala cha maana kwenye albamu nzima. Nimesikiliza yote lakini sijaona sehemu kaimba cha maana, yote ni upuzi tu. Haters unajua wezi wakakosekana. Ndio maana hata Harmonize pia kwenye ujumbe wake anasema kwamba haters najua mtachukia kwa sababu yeye ni mzito sana, yeye ni mtu ambaye hakamatiki, na anasema kwamba hana muda wa kupoteza. Novemba imeshafika na achia album rasmi, mnaweza mkaenda kuangalia. Kwa hiyo haters lazima wawepo, ndio kama hawa wanasema kwamba yeye amefuatilia, amesikiza nyimbo zote lakini hajaona cha maana kwenye album nzima. Kweli?
Bwana ungesema hata umeona hata nyimbo mbili. Kweli nyimbo 20 kweli usione hata nyimbo hata moja hata ya maana kweli? Hapana. Unasema kwamba Kajala Fida msamee tu brother mkubwa Harmonize. Usisahau kuwa Iblisi au shetani anacheza na watu maarufu kama nyinyi. Mtu kama kuomba msamaha na kukiri makosa yake mbele za watu, ujue kajifunza kitu kutoka kwako, kutokana na kosa lake. Kwa hiyo naomba umsamehe. Kuna maisha baada ya kusameheana. Kwa hiyo Kajala, kaa chini ufikirie na umsamehe Harmonize. Huyu anasema kwamba kiukweli tatizo la uzazi, okay, matangazo. Anasema kwamba Mwijaku katajwa kwenye album bora ya Afrika. Aisee, hongera sana brother, hongera tena, hongera sana kwamba umetajwa kwenye album bora ya Afrika. Hongera, hongera tena. Unasema kwamba haya baba, tumetoa high school, naona na wewe umetajwa, hongera sana. Unasema kwamba na wewe sasa hivi ni tajiri wa Kigoma kama Brother K. Haya bana, au wewe ni tajiri wa Kazula Mimba pale Tabuka. Unasema kaka, nakusalimia kutoka Konde Gang. Hongera sana kwa kutajwa kwenye album ya Mnyama Tembo. Unasema kwamba mtu mkubwa Mwijaku, kusema ukweli albamu ina sound vizuri sana. Alafu nyimbo zimetulia, pako ile mood featuring ile mood ya featuring Naila nimeipenda sana ile nyimbo, kali sana. Jumlisha na nyimbo ambayo kaimba na Sarkodie, kiukweli kijana anajua tena. Huyo anaitwa Betty, ni mdada lakini anafuatilia magoma, akamwambia albamu imetulia, ni hatari sana. Unasema kwamba nakusalimia Mwijaku, unasema msalimie Mwijaku. Unasema kwamba oya Mwijaku, Rajabu ni moto, ni moto akotea mbali. Hamna kitu hapo, albamu nzima ya kishoga. Hakuna cha maana anachoimba mshikaji. Wivu huo jamani. Tunataka tumsifie tu jamani, kumtia hata kama albamu hujaielewa, lakini mimi sidhani kama kwenye nyimbo zote zilo zilo kabisa, ni unaona zilo kabisa ama chochote hapo unaona upuzi mtupu. Wimbo wa pili upuzi, wa tatu mpaka 20 zote jamani. Hata kusema hata vesi basi, hata vesi moja nimeelewa. Hata vesi ambayo ameimba na mtu fulani nimeelewa. Kwa sababu kwamba ngoma nimeelewa sana. Wimbo alioimba na Ibra kiukweli ni bonge la ngoma. Mdomo noma. Mdomo noma. Sasa wa Mwijaku, jeshi anajua sana. Konde Boy ni hatari sana. Mimi naomba big up sana. Kwa Tanzania hii hakuna mtunzi kama yeye. Kubali kataa. Hakuna mtunzi kama yeye. Unasema kwamba naona kaamua kuwataja watu wake ambao huwa na ise watu mna mambo. Wanasema kwamba raha zako ise brother, endelea kuenjoy mziki mzuri kutoka Konde Boy, anaendelea kuwanyosha. Hizo ni baadhi ya comments za watu hapa kwa Mwijaku baada ya kuwa amepost ule wimbo ambao katajwa na Harmonize kwamba msalimie Mwijaku tajiri ya Kigoma, naye akaenjoy maisha, unajua zile. Sasa tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.